Bwana Yesu asifiwe. Napenda muda huu tena kukualika tupate kushiriki katika somo moja ambalo linatoka katika kitabu cha Luka 1 kuanzia mstari wa 5. Pale tunamkuta Zakaria na mke wake aitwaye Elizabeth. Zakaria na mke wake walikaa muda mrefu sana bila kupata mtoto. Japo Zakaria alikuwa ni mtumishi wa Mungu, ni kuhani akifanya kazi ya Mungu, lakini walikaa muda mwingi sana bila kupata mtoto. Lakini pamoja na kukaa muda mwingi hawakukoma, hawakuacha kumlilia Mungu. Waliendelea kumlilia Mungu, waliendelea kumwomba Mungu ili Mungu siku moja asikie kilio chao na kuwapatia mtoto. Lakini ni kweli kwamba ilifika muda, japo umri wao ulikuwa umesonga sana, umri wa mke wake ulikuwa umesonga sana, kiasi kwamba hata siku zake za kawaida zile ambazo ni dalili kwamba ipo siku atapata mtoto zilikuwa zimekoma. Lakini hawakukata tamaa, hawakukatishwa tamaa na umri, hawakukatishwa tamaa na muda, hawakukatishwa tamaa na muda mwingi ambao Bwana alikaa bila kuwajibu. Lakini ikaja ikatimia wakati Bwana akawajibu, akawapatia mtoto, mtoto aitwaye Yohana. Ndugu yangu, haijalishi utaomba muda mrefu kiasi gani, ukaona hata kwamba labda Bwana amekusahau, lakini ipo siku Bwana atakupatia jibu la mashaka yako. Ipo siku Bwana atakupatia jibu la maombi yako. Wewe zidi kuomba, endelea kumwomba Mungu, maana Bwana anasikia maombi yetu. Hakuna shida isiyokuwa na mwisho kwa Bwana, na Bwana hutoa jibu wakati mwafaka. Bwana atakupa jibu lake wakati mwafaka. Hemu endelea kuomba. Je, ni ugonjwa? Je, ni mahusiano? Je, ni shida gani hiyo ambayo unadhani kwamba Bwana hawezi kuitimiliza? Endelea kuomba, Bwana atakujibu. Tuombe pamoja. Mungu wangu na Baba yangu, namleta mtu huyu kwako. Amekuwa akikuomba kwa ajili ya shida yake, kama vile kuhani Zakaria alivyokuomba na babu kampatia mtoto Yohana. Basi mtu huyu naye anapokuomba, mpe jibu kwa shida yake, mpe jibu kwa shida yake, ili siku moja atoe ushuhuda akikushuhudia wewe namna ulivyojibu maombi yake. Maana wewe hunyamazi na umesema kila utakapoomba utatupatia Baba. Basi mpatie Baba, mpatie kile kitu anachokiomba Baba, mpatie ili furaha yake irudi Baba, maana amekuwa akikubembeleza. Angalia tabu yake, angalia shida yake, mpatie jibu lake Baba. Ninakusihi kwa jina la Yesu Kristo, amina.